Afu hizo za Moenergy hazichukulike.
Hizo wanakataa, wanasema kwenye mashine sio hazisagiki.
Wanazikataa chupa za Moenergy. Hazisagiki. Kwa hiyo zinazosagika ni chupa hizo.
Hizi za juisi.
Yaani nimekutana na mama huyo, kazi yake kubwa hasa ni kuokota machupa ndo aweze kulisha familia yake na mengine yaende kabisa. Lakini kwa watu wanavyonieleza maisha anayopitia ni magumu magumu sana. Twende nyingine hizi huko, umeona?
Nenda nyumbani.
Hichi ndio kizuri.
Na hizi pia zako eh?
Na kokoto hizi hapo umeziona? Kuna mama ulikopo unajikusanya kusanya ili uanze kufanyaje?
Yaani najikusanya, lakini ndio
Ili uanze kujenga maskini.
inazidi kuwa magumu.
Ndio kupambana na maisha.
Hali inazidi kuwa mbaya sana.
Marahaba, ujambo? Karibu. Karibu kwa bibi.
Se. Huku ndo wapi chooni kwako?
Huko ndio chooni kwangu.
Unaitwa Maliwata.
Jamani unaona hali ya chooni hiyo jamani. Ilivyo. Choo hicho jamani, choo kina kila kitu mundani.
Bibi na huyu mjukuu wako eh?
Madumu, manini, yani waoneshe.
Kapanda
Sasa bibi, mbona choo chenyewe halionekani hata shimo liko wapi?
choo si kimeanguka na mvua ndio kimefunika hapo hapo hapo, ndio shimo hilo huko hapo.
Choo kimeanguka na mvua. Kwa hiyo ina maana sasa wewe unaenda wapi chooni kujisaidia eh?
Yaani hapa naomba kwa majirani hapa kuoga ndio naoga hapa.
Kuoga unaoga hapa. Sasa kama mama haya, ngoja imagine mamangu hapa unaogaje afu kule dirisha watu kupo wazi.
Lakini nangojea usiku.
Kwa ina maana unaoga usiku kwa usiku.
Usiku ndio naoga.
Ina maana asubuhi uoge.
Asubuhi siogi, utaogaje sasa? Yaani asubuhi siogi, naomba kwa majirani najisaidia. Usiku naoga.
Usiku unaoga.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Jamani, haya jamaa unaona hali ya nani? Kwa ina bibi anaoga usiku mpaka usiku. Haya, twende huko tukaone hali ya chumbani kwako pia ilivyo. Hebu fungua mlango. Mama. Mama, huo mlango ndo unafunguliwa hivyo.
Huu mlango unafungua hivyo ndio geti langu.
Yes, Mungu wangu we.
Unaona geti langu hili.
Mungu wangu we.
Ingia tu karibu.
Mungu. Haya, sasa hii neti ndo nini sasa hii? Ndo unazuia mbwa?
Hii yani si ndio amna sizuii.
Ndo pazia.
Yaani ndio panzia tena ndio naweka hivi ni usiku hivi nalala.
Mungu we.
Ndio na kinga kinga vitobotobo maana mlango hauzuii kote. Kwa hiyo nafanya hivi.
Haya, tuingie hapo ndani tuone kwanza mazingira.
Haya. Ingia.
Haya, hapa ndo unapokaa.
Eh.
Jamani, unaona hii nyumba jamani, mimi mwenyewe ni mrefu. Huku jamani ndo anapokaa bibi yetu. Humu unaona mazingira au ndo yake anapokaa huyu bibi yetu. Kama unaona mazingira haya. Mama pole.
Nashukuru Mungu.
Maisha ni magumu mamangu. Mimi naamini. Una namba ya simu?
Namba ya simu ipo.
Ah, hamna shida. Pole sana mamangu.
Asante.
Pole. Kwa huku chini hamna kitanda. Umeweka ili dude ili.
Huku chini nimeweka sufuria hapo ziko uvunguni hizo.
Kulia. Kwa hiyo maana godoro umeliona kubwa ili ndio maana ukaliwekea mara hizi pembeni.
Yaani nikaliwekea hivi maana kitanda kidogo nafanya hivi.
Kwa hiyo ina maana hapa kwenye kitanda mnalala watu wangapi?
Tuna watu wanne.
Watu wanne. Jamani ndani hili joto.
Wewe.
Haya sasa hebu ngoja mimi na wewe tunakuja kuongea vizuri historia ya maisha yako ilikuwaje mpaka ukafika hapa. Niko naonesha tu watu watazamaji jinsi hali ilivyo. Mtazamaji wa DTV, tumefika nyumbani kwa mama hapa, lakini kama unaona hali ya mazingira jinsi ilivyo hapa, bibi huyu ambaye anaishi maisha magumu, nimekutembeza tangia tuko njiani mpaka tumefika hapa.
Salama.
Mtazamaji wa DTV, nimekwambia leo bado niko maeneo ya Gongo la Mboto na huku ni Pugu Mnadani. Na lengo la kuja huku nimekuja kwa mama huyu ambaye kazi yake kubwa, shughuli yake kubwa haswa ni kuokota makopo, na uokotaji wake wa makopo ndo unamfanya aweze kuitunza familia yake, aweze kusaidia familia yake, wajukuu zake pamoja na watoto wake. Kutokana na mahali ya maisha yalivyokuwa ngumu, mama huyu ikamlazimu kwenda mtaani na familia yake pia kuokota makopo, bali tu aweze kukaa sehemu nzuri. Lakini kama unaona hiki kibanda, humu ndo anapoishi mama yetu huyu, ndo anapoishi humu na hiki kibanda chake, na hana sehemu nyingine tena ya kuishi zaidi ya kwenye hiki kibanda. Lakini pia tulikuja hapa kwa ajili ya kumsapoti kwa lengo hili moja, kwa ajili tu ya kupata Kachumba kama kimoja na sebule, imradi aweze kuishi yeye na wajukuu zake. Na tunakumbuka kipindi cha nyuma tulionyesha matofali yalikuwa ni mengi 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 sana, lakini nashukuru kwa wale wote ambao walikuwa wanamtumia mchango mama yetu hapa, japo kiasi kilikuwa kidogo tu, alipata shilingi 60,000 tu, na yeye kwenye kuhangaika hangaika kwenye kuokota okota makopo akaniambia, mjukuu wangu, nimeshaanza na mimi ujenzi, nimeanza kuweka msingi, lakini sina uwezo tena wa kuendelea. Kikubwa hasa nahitaji support yenu nyie, ukiwa mwenye 1000, 2000, 3000 aendelee kunisupport. Sina sehemu ya kuishi, napoishi mimi kwenye mabati tu, na sasa hivi nahitaji support yenu kubwa sana. Kiangalia maisha yake ndio hivyo, ana wajukuu ambao watoto wake wamemwachia hapa na analea wajukuu wengi, lakini cha msingi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, na tuendelee kumwamini pia Mungu kwa kila jambo. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama, za siku nyingi nzuri,
Vipi hali? Za siku nyingi. Tangia kipindi kile ambacho tumeondoka hapa nyumbani.
kwa kweli nzuri. Nashukuru sana mpaka hivi leo mmekuja mahali hapa. Kwa kweli nimepitia changamoto nyingi kipindi hiki cha mvua chote hiki, maji yanaingia ndani, lakini tulikuwa tunapambana hivyo hivyo, tunalala na watoto wangu na wajukuu zangu hivyo hivyo. Lakini tu cha msingi ninachoomba kwamba mzidi kunipa sapoti wa Tanzania wenzangu kwamba nipate sehemu ya kulala pamoja na wajukuu zangu. Kwa maana hapa nilipo, yani hatua hiyo niliyopiga hiyo ni mchango tu kama unavyoelezea hapa, ni mchango tu ambao watu wametoa kama 60,000, na mimi mwenyewe nimehangaika na kupata kidogo nikaongezea pale na kuwajulisha kwamba nimepata kiasi fulani. Kwa hiyo nimeona ninunue mifuko na kuinua msingi. Kwa hiyo hapo nilipofikia ndio hapo kama mnapopaona. Kwa hiyo tena bado sijapata nani nyingine tena ya kufanya kwamba nipige hatua. Kwa hiyo cha msingi zaidi nilikuwa naomba mzidi kunipa sapoti nipate sehemu ya kulala pamoja na wajukuu zangu. Na washukuru wote ambao wamejitoa kwa ajili yangu, na washukuru na nyie pia ambayo mnaona changamoto hii niliyokuwa nayo sasa hivi.
Aya, tangia tumeondoka hapa maisha ya wajukuu zako na wewe yamekuwaje?
Maisha yetu yanaendelea hivyo hivyo kama mlivyotuacha, ndio hivyo tunatoka. Kama hivi saizi nimetoka huko, nimehangaika, nimepata chochote. Watoto saizi nimewacha wanakula chakula hapo. Kwa hiyo bado ile ya riziki napata, lakini bado ile ya kupata sehemu tena kusema kwamba niinuke ili niweze kujenga ndio bado sina kabisa. Kwa hiyo bado kabisa.
Na bado unaokota machupa?
Bado naokota. Kwa maana bado naokota. Ukija kuangalia biashara zingine zote ukiziangalia msingi unakuwa huna, yani ukiangalia kila mmoja biashara hivi na hivi, lakini sasa hii ya machupa kwa sababu nimeshaizoea, kipata shilingi 2 3, haya jamani pikeni tule, tunapika tunakula, tunamshukuru Mungu.
Tofali zilikopo nyingi sana. Hizi zilizofikia hapa inaweza zikapandisha chumba kimoja.
Hizi zilizopo sidhani kama zitafika nani zitapandisha, kwa maana zingine zimeibiwa, watu wameziiba kama tofali 50. Na tumewakamata wezi wenyewe, lakini mpaka saizi hawajalipa, kesi iko kwa mjumbe. Kwa hiyo mpaka saizi tu wanapiga kalenda bado hawaja nani.
Na watu waliokuibia ni wa hapa hapa mtaani?
Ni wa hapa hapa tu jirani, nyumba hiyo hapo wanaopiga mziki hapo, watoto wao
Waliiba kwa wanajenga, wameiba na ufanya nini?
walikuwa wanauza nyumba, kuna nyumba inajengwa hapo nyuma hapo ndio walikuwa na nani wanapeleka hapo, nasikia ndio walikuwa wanajengea hapo.
Kuna maana kuibia matofali wanaenda kuchukua.
Wanaiba hapo, wanazunguka wanaenda kuuza kule.
Hivi hebu eleze watu matofali yao umeyapataje pataje? Kwa nguvu gani ukatumia mpaka ukapata matofali?
Yaani hizi tofali, kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya kazi ya usafi kipindi hicho cha nyuma mwaka 2012, nikaa yani tunafagia kwa kutwa tulikuwa tunalipwa shilingi 5,000.
Usafi uko unafanya barabarani?
Ule ni Kajungeni ni kufagia fagia tu muda huo 2012. Nikafanya kama miaka yangu 5 huku nafanya huku nyingine naweka, huku nafanya nyingine naweka. Ndio hiyo tena nikawashauri watoto wangu, nikasema jamani, kiwanja tunacho, lakini sasa jinsi ya kunani hapa tufanye nini? Hii hela niliyo nayo tufanye nini? Tununue tofali. Ndipo tukawa tumenunua tofali zetu tumeweka.
Sasa katika kujenga ndo hivyo tumekwama.
Na hapa huu msingi umeweka ni wa nyumba ngapi? Vyumba vingapi?
Hivi ni viwili kwa maana nina wajukuu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo nimeona kwamba Mungu akisaidia, yani watoto wangu wapate sehemu nzuri, mimi mwenyewe niendelee kubakia humu kwa
Kwenye hili banda.
maana watoto wanapata shida sana kipindi cha mvua. Wewe unaweza ukanani sasa, bibi hapa panafanya hivi, bibi hapa nani, unakuta sasa hapa nitafanya, namwambia tu jamani, vumilieni tu, Mungu atatusaidia tu, mtapata sehemu nzuri ya kulala. Kwa hiyo hapo ni kama vyumba viwili ambavyo nahitaji msaada ili
Iweze kunyanyuka. Hivi ni vyumba kama vyumba havina sebule la nini?
hivi ni vyumba, sebule bado hivi bado sina.
Hakuna sebule. Kwa nini umeamua kuweka tu vyumba viwili tu bila hata sebule, bila onekana nini yote?
Kutokana na nini? Yani nimeona kwamba yani nirahisishe kwamba nipate sehemu ya kulala kwanza watoto, alafu baadaye tukipata kidogo tunaendeleza.
Unaendelea huko. Kwa nini unaweza kalibomboa ili banda?
Hiyo kama nitapata support ya nani ya kuinua kichumba cha tatu, kitapoko kuwa kimefikia juu, hili hapa linatoka, likishatoka sasa ndio natengeneza chumba cha tatu, alafu huku ndio tutatengeneza sebule, kama Mungu akisaidia huku ndio na choo.
Natengenezwa huko. Naweka choo.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Yani hivi tu vyumba viwili, yani nimeona kwa ajili ya haraka haraka, yani kwa jinsi tunapopata shida, nikaona yani msaada tu, yani tupate vyumba viwili vya haraka haraka.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia bibi yetu hapa. Kikubwa hasa anachohitaji ni support yetu ni sisi wenyewe. Kama mmemsikia anasema ana wajukuu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ina maana akaona bora atengeneze vyumba viwili tu, hataki sebule, hataki chochote. Na maana ni chumba chumba, milango itakuwa inaangalia juu huku mbele. Unaingia kwenye chumba cha kike kama unaingia chumba cha kiume. Kwa hiyo akaona bora atengeneze hivyo kwa sababu tu ya kuepusha pia gharama nyingi. Akimaliza hivyo, akipata masuala ya kumaliza nyumba yake mapema, basi watahamia, imradi tu wajukuu zake wasiendelee kuteseka. Hana msaada mwingine wowote anaotegemea katika maisha yake zaidi ya sisi ambao tunamuunga mkono. Alikuwa anakota machupa lakini amepiga hatua. Ukiangalia sehemu ambayo ametengeneza bibi yetu hii, amejitahidi sana, amepiga, unaona ni hatua kubwa sana ameipiga kwa nguvu ya kuokota tu machupa, na kwenda kuuza, kuhangaika na biashara vidogo vidogo. Umeona ameamua kupiga zake msingi hapa nyumba yake. Kama unaona msingi wake huwa hapa. Huu msingi ni wa vyumba viwili, ndio ameamua apige zake hapa bibi, mradi tu aanzishe safari yake ya maisha. Lakini nadhani watu wengi wanamkumbuka huyu bibi. Nitaanzisha interview yake ya kwanza ambayo imepita ile, lakini sasa hivi itakuwa ni mwendelezo. Kwa hiyo ina maana wale ambao labda wamfahamu bibi huyu historia yake, kwa nitaanzisha ile interview yake iliyoanza, wataangalia historia yake ilikuwaje, alafu mtakuja mtaendelea hapa tujue ni jinsi gani tunaweza kumsaidia bibi huyu ili tuweze kumalizia vyumba vyake hivi viwili. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja imradi tu tuweze kumsupport bibi yetu huyu. Lakini hapa pia kulikuwa kuna choo, lakini choo kile kiliko cha mabati. Mpaka sasa hivi unaona hiki choo tayari kimeshavunjwa, ina maana bibi anaenda kwenda kwa jirani kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport bibi huyu itakuwa vizuri sana. Na kusihi mtazamaji, uko na 1000, 2000, 3000, tuma kwenye namba ya simu ya bibi yetu iko hapo chini, mtumie, mwandikie chochote, au mpigie simu ambaye bibi mimi na matofali nataka nikuletee, au bibi mimi na nondo nataka nikuletee, au bibi mimi na milango nataka nikuletee. Itakuwa ni vizuri sana, tutakuwa na msupport bibi yetu huyu. Kwa hiyo tumuulize neno lake la mwisho kwa watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV. Nini bibi, unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Kwa kweli mimi naomba kwamba wazidi kunisaidia kama mwenye chochote ambaye atanipa mlango kama mabati, tofali, chochote kile, mimi tu nawaomba kwamba wazidi kunisapoti ili na mimi nipate sehemu ya kulala na wajukuu zangu.
Haya basi bibi, ndiye jamani, takiwa sasa hivi tuendelee kumsupport bibi yetu. Namba zake za simu zinapita hapo chini, mpigie. Hizo ndo namba zake za simu, mpigie muda wote, saa yote. Mwambie bibi, mimi nataka nikuletee simenti, nikuletee tofali, nikuletee kitu chochote, itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV. Naitwa Fabian Kisaka. Until next time.